Myself is Nguzoo Mr. RMOMOD. Hapa ninakujuza tu. Unayemwona anasulubiwa msalabani katika video hii ni Ruben Enaje, raia wa San Pedro, Filipino. Amekuwa akijitolea kusulubiwa msalabani namna hii kwa mateso sawa na aliyowapata Yesu Kristo. Amekuwa akisulubiwa kila Ijumaa Kuu ya kila mwaka tangu mwaka wa 1985 hadi sasa. Kitaaluma, Ruben mwenye umri wa miaka 59 sasa ni fundi seremala mjini San Pedro. Hadi kufikia Ijumaa Kuu ya mwaka jana 2019 alikuwa amejitolea kuteswa msalabani kwa kupigiliwa msumari kama Yesu kwa mara ya 33 tangu aanze kufanya hivyo mwaka wa 1985. Mwaka jana Ruben alisema kuwa atajitolea kusulubiwa msalabani kwa mara ya mwisho mwaka huu 2020, kisha atastaafu, na kwamba anamtafuta mrithi wake aendeleze zoezi hilo la kila Ijumaa Kuu ya kila mwaka kusulubiwa. Namnukuu maneno yake, alisema, nitajitolea kwa mara ya mwisho mwaka ujao, ninatafuta mrithi wangu mwenye mfano mzuri katika jamii yake, mtu mwenye tabia nzuri na maadili, sio mtu atakayejivuna kwa jukumu hili. Utamaduni huu wa kujitolea kuiga masulubisho aliyoyapata Yesu Kristo msalabani ni wa kawaida sana huko San Pedro, Filipino tangu mwaka wa 1962, na limekuwa ni tukio linalohudhuriwa na mamia ya watu kila Ijumaa Kuu ya kila mwaka, ambapo mtu hujitolea kusulubiwa msalabani kama alivyofanyiwa Yesu Kristo. Viongozi wengi wa serikali na wa kanisa Katoliki wamekuwa wakilaani vitendo hivyo, lakini bado watu wamekuwa wakivifanya. Ruben alisema kuwa majeraha anayoyapata kwa kugongelewa misumari huchukua hadi majuma 3 kupona. E bwana, hii ninakujuza tu na Nguzoo Mr. RMOMOD. Unaweza kunifata kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina moja tu Nguzoo, Twitter natumia Nguzoo, TikTok.